Sikiliza nikwambie, kuna utaratibu ambao unaendelea ndani hata ya makanisa ulimwengu wa kiroho. Maana sasa hivi kunakuwa na dini roho na dini ya kimwili. Unajua nikwambie kitu hicho kinaendelea ndani ya makanisa, kitu ambacho sio sahihi kabisa. Kwa sababu gani naongea hivi leo? Katika makanisa mengi hata ambayo tulikuwa sisi ndani, unajikuta dada ambaye anakuja kanisani haruhusiwi kuvaa suruali, kuvaa la sketi, la pensi, haruhusiwi kuvaa hiki na kile. Ndiyo, ni kweli. Hata Yesu aliketi na wenye dhambi, watoza ushuru. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 9 na mstari wa 9, Yesu alipita forodhani kuta Mathayo, na baada ya hapo alienda kuketi na watoza ushuru pamoja na wenye dhambi. Biblia inasema ya kwamba alianza kula nao, kuzungumza nao katika kumbadilisha mwanadamu. Lazima kwanza ufanane naye. Hauwezi kumbadilisha kahaba kabla hujakuwa frendi wake, badilisha kibaka, hujakuwa rafiki yake. Mchungaji ni rafiki ya watu wenye dhambi. Mchungaji ni mtu ambaye anatembea na watu wasiofaa. Pewa mamlaka ya kuwabadilisha watu wasiofaa wafanane na wanaofaa, wasiostahili wafanane na wanaostahili. Na ndio maana Yesu hakuwatenga wenye dhambi, alijua ya kwamba mimi ndiye njia ya kweli na uzima. Lakini sasa hivi makanisa tunakuwa na mambo mengi ya ajabu. Anavaa suruali, unamwambia dada, hapa kanisani kwetu hawavai suruali. Sio vibaya na sio vizuri. Kwa sababu gani? Kubadilisha mtu mwingine alibahatika siku hiyo kuingia tu kanisani, baada ya kumtendea jambo hilo, funga funga vitenge, hiyo hatorudi tena kanisani, sababu atajikuta sio mwenye haki. Mimi ningali duniani. Kuta makanisa la mitume na manabii wengi hawaangalii mavazi, mafundisho itakayombadilisha huyo mtu. Vua nguo afufa yake pa suruali. Oh, no, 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 no. Hiyo sio kanuni ya kiroho, hiyo ni kanuni ya kimwili za dini. Kanuni la kiroho mweka mtu sehemu wanaostahili, kwa sababu kanisa hekalu takatifu, na kila anaingia ndani ya kanisa hafanana kuwa mtakatifu. Kijambazi tu from nowhere, mtu anaingia kanisani anamwambia va kitenge. Why? Kuna watu sio maadili yao. Niliwahi kutana na dada mmoja anatoka Ufaransa kanisani kwa askofu fulani. Fika kanisani hilo akapewa kitenge. Faisha mimi kitenge, mimi sizoei kitenge. Roho aliye ndani yake kubaliana na hilo tukio la kitenge, lakini pole pole hatabadilika. Kwa sababu atabadilika namna gani? Wewe mchungaji, hatua ya kwanza kuwabadilisha sio kijeshi. Kanisani kwangu hapana kuvaa hereni, kuvaa suruali. Watabadilikaje? Watabadilika sia mbili na mafundisho tunayofuata ndani ya kanisa. Hiyo ndiyo kubadilika kwetu. Kumfuata Yesu haimaanishi uko na Yesu, na ndio maana Yesu alimwambia Petro, baada ya jogoo kuwika utanikana, na ilitokea. Unawatengeneza watu leo, unawatengeneza watu kesho. Funze sasa utaratibu wa kuwatengeneza watu ajili waitwe wana wa Mungu. Tunaona Biblia inasema Yesu ameacha kondoo 99 ya kondoo mmoja. So kondoo moja ndio wale watu wanakuja na suruali kanisani, pensi kanisani, wanakuja na vinjunga kanisani, wanakuja na vipensi kanisani, wana rasta kanisani, na hereni kanisani. Ni kazi yako wewe mhubiri, injilisti, ni wewe nabii, ni mtume, ni kazi yako kuikaa nao na kuwabadilisha, sio kwa hali ya kijeshi, hali ya utaratibu. Ongea tu na sauti ya Mungu itaingia ndani yao. Baada ya sauti ya Mungu kuingia ndani yao, Roho Mtakatifu ataambatana na nafsi zao na watabadilika wote. Hiyo ndiyo kanuni ya Roho Mtakatifu.